Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaketi. Kwa majina yangu ni Pastor Waithaka. Mambo haya sikuyajua katika hiyo miaka ya nyuma, lakini kusudio la Mungu na lengo la Mungu ni lazima litimie katika maisha ya mtu. Asubuhi ya leo ninaamini ya kwamba kuna mambo ambayo uliyaona hapo nyuma haiwezekani, lakini niko na habari njema nikuambia kwamba asubuhi ya leo yanawezekana, kwa sababu wengine hatukujua wala hatukuelewa, hatukuwa na kumbukumbu katika maisha yetu ya kwamba tunaweza kuwa wachungaji ama watumishi wa Mungu, lakini katika ramana ya Mungu ama katika mipangilio ya Mungu, si yeye alikuwa ameiweka. Amen. Lakini mwanadamu kuna mambo amefichwa ambayo hayawezi akaielewa, lakini wakati muda unapoendelea na kumtafuta Mungu, kila kitu kinawekwa wazi katika maisha yako. Ninaamini ya kwamba njia ya mtu ama safari ya mtu kuna mahali huanza, na mara nyingi katika starting point inakuanga ni ngumu, lakini the more unapoendelea, the more unamtafuta na kumjua Mungu zaidi, the more unaendelea na kumuelewa na kuelewa uhuru wako na kuelewa wewe ni nani na kuelewa ni wapi unakoenda. Amen. Kwa sababu wengine wametoka katika misingi ambaye hayakuwa na dhamani, lakini mahali ambapo wako asubuhi ya leo, hata kama kile wanachotafuta hakijapatikana, lakini wanasema hakika nimeona njia ama nimeona mwangaza mahali. Amen. Nataka asubuhi ya leo tukaweze kuangalia watu ambao hawakuwa na dhamani, lakini kwa sababu ya kumtumikia Mungu, kwa sababu ya kusimama katika njia za Mungu, hapo ndipo dhamana yao ikapatikana ama uzima wao ukaweza kupatikana. Amen. Kwa sababu ya njia ambayo sio rahisi, kwa sababu maandiko inasema hiyo njia iliyo na Mungu ni nyembamba sana. Inahitaji mtu atakayekubali kujisqueeze na kuachana na mambo mengi, angalie mwenye hiyo njia ili akaweze kufaulu na kufika kule aliyostahili kuwa. Amen. Kwa sababu hatukuzaliwa ili tukaweze kuishi maisha ambayo ni ya huzuni ama maisha ambaye haina dhamana, lakini tumejipata katika maisha ya kung'ang'ana kwa sababu njia kule nyuma tuliipata kama haijatengenezwa sawa. Amen. Lakini ni jukumu letu tukaweze kujua na kuelewa, hata kama njia huko nyuma haikuwa sawa, lakini niko na uwezo wa kuanzisha njia iliyo sawa katika maisha ama katika ukoo nilikotoka ama katika nchi ambayo ninayejivunia ni nchi yangu. Amen. Kwa sababu ya kuweka misingi iliyo thabiti. Joseph hakuwa mtu ambaye alidhaminiwa na watu wa kwao, lakini kwa sababu ni chaguo la Mungu, hata kama pingamizi ingekuweko, lakini ni lazima njia ingepatikana. Haijalishi ni wapi ambapo unapoanza safari, kile ambacho kinajalisha ni nani unayeanza naye safari. Amen. Kwa sababu safari inayoanza na Mungu ama safari unayoongozwa na Mungu, hata kama itakuwa na vita, hata kama itakuwa na miteremko, hata kama itakuwa na milima, Ikiwa Mungu yuko katika hiyo safari, haijalishi itakuwa ni ndefu namna gani, kile ninachojua ni kwamba jibu la hiyo safari ni ushindi. Amen. Kwa sababu Mungu yuko. Nataka tuangalie maandiko. Kwa mtu moyo wake uliyeumizwa, kwa mtu moyo wake uliyejeruhiwa, lakini yeye akasema ya kwamba kujeruhiwa kwa moyo wangu sio mwisho wangu wa kuishi na sio mwisho wangu wa kuendelea na safari. Hata kama nimejeruhiwa, ninajua nitamuita ule ambaye ninajua yeye ndiye anayeponya majeraha, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba kwa mapigo yake tumepona, kwa mapigo yake njia imepatikana. Kwa hivyo haijalishi ni mapigo iliyo ya aina gani, haijalishi ni mapito gani ambaye unaweza ukawa unapitia. Niko hapa asubuhi ya leo nikwambie kwamba katika hiyo mapito jibu iko. Katikati ya huo moto Mungu anapatikana. Kwa maana katikati ya tanuru ya moto, hapo ndipo Mungu wa Danieli, hapo ndipo Mungu wa watu wa Mungu wanatokezea ili kujidhihirisha ya kwamba watu hawa sio wao, bali ni mimi niko pamoja na wao. Amen. Wanaweza wakakuona ukiwa wewe, lakini waonyeshe ya kwamba sio mimi ninaishi, bali ninaye Mungu anayeishi ndani yangu, naye ndiye ambaye anayetengeneza njia katika maisha yangu. Kwa maana mimi sina uwezo wa kutengeza njia, lakini yaliye ndani yangu ni zaidi ya kile kinaonekana katika macho ya mwanadamu. Nataka nikuambie njia iko, na usikate tamaa. Usiangalie hao mawimbi, angalia Mungu anasema nini katika maisha yangu. Kwa maana ukiangalia wa wanadamu hautaweza kusonga. Ukiangalia ya wanadamu hautaweza kuendelea, kwa sababu mwanadamu anakufuja moyo. Jambo ambayo lingewezekana na kuonyesha hili ni ngumu, lakini yuko Bwana wa mabwana ambaye hayo yote kwake ni fumbi, anakukuta tukienda zetu. Katika maandiko, katika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 1 mstari ule wa 7.
Yes. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ya kumtafuta Bwana, kwa sababu ya kumulilia Bwana, sio kwamba adui yake alitulia, bali adui wake akaendelea na kumkejeli, kwa sababu kile ambacho Hana alipoona Penina hakuwa na uwezo wa kukiona. Kwa hivyo ndiposa akaendelea kumkejeli, kwa sababu alifichwa ili asione kile Hana alikuwa analilia. Lakini Hana akajua, mimi ninalilia mtoto, na tayari huyo mtoto ninayelilia sina shaka, kwa sababu ule ambaye ninayemuomba mtoto ninajua ndiye anayepeana watoto. Kwa hivyo mimi nimemulilia yeye, ndiye aliye na jibu ya kwamba nitakuwa na watoto wangapi, lakini ninajua itaweza kutimia. Lakini Penina hakuweza kuelewa wala kuona ile picha Mungu alikuwa ameweka Kwa sababu ya ule aliyekuwa anamulilia kutoka ndani ya moyo wake na uhakika na ule Mungu aliyekuwa anamuita. Kwa hivyo Hana akajua siri moja ya kupata kile ninapotaka kupata, sio kuangalia ulimwengu unasema nini, sio kuangalia watu wa kwetu wanasema nini, sio kuangalia mume wangu anasema nini, bali ni kuangalia Mungu ninayemulilia ni nini atafanya katika maisha yangu. Kwa hivyo akaondoa picha ya watu wote katika mawazo yake na akili zake, akabakisha Mungu na yeye, akamwambia hapa ni mimi na Mungu wangu, kwa maana hata kuhani mwenyewe hakuweza kumwelewa. Kuna mahali inafika unaenda kwa Mungu, watu watakosa kukuelewa. Watasema umejitoa sana, watasema umechanganyikiwa, watasema haueleweki, lakini ni heri ujielewe wewe, ujue ya kwamba hapa hakuna kitu kilio katikati yangu mimi na Mungu, kwa sababu mke wangu anaweza kuingia kati nikaweza kuona ule Mungu ninayemtafuta. Bwanako anaweza akaingia kati, mawasiliano yako na Mungu ikaweza kukatika. Lakini unapoondoa vyote na kumwambia Mungu, ni wewe peke yake, ni wewe tu Mungu ambaye nimebaki na wewe, na sihitaji kusikia wala kuwaza mambo yoyote, ninataka kuwaza kuhusu wewe. Akasema sitasikiza sauti. Bwanake anamuuliza, si mimi ni bora kuliko wana 10? Mimi ni bora kuliko watoto 10 kwako? Anamwambia, bwanangu, huelewi ule uchungu ulio ndani ya moyo wangu. Ungeelewa haungesema neno ambaye umesema, kwa sababu muujiza ninaolilia ni muhimu kuliko hiyo miujiza ninayoona huko nje. Kwa hivyo ninahitaji muujiza utakaotoka katika tumbo langu, mtoto atakayetanishwa na mimi, huyo ndiye ninayetafuta. Kwa hivyo niache nimulilie Mungu, niache nimuite Mungu, kwa sababu ninajua ni kwa kipindi kidogo pale mbele mtoto wangu yuko. Pale mbele kunayo jibu ya mtu ambaye anayesimama na kusema sitaki kujua nilikotoka. Kwa maana misingi ya kule tulikotoka mara nyingi inatushikilia ili tusiweze kusonga huko mbele. Kwa maana unapoangalia kwenu hakukutoka mhubiri, ulipoangalia kwenu hakukuwa na waombezi, ulipoangalia kwenu hawakuwa watu wa kusimama na madhabahu. Kwa hivyo unapoenda kusonga na kufanya tofauti, ile roho inakuambia kwamba wewe hauwezi, kwa sababu kwenu hakukutoka wahuduma. Lakini jambo moja ninalolijua ya kwamba katika tumbo ya Hana hakukuwa kumetoka mtoto, lakini maandiko inasema ya kwamba naye Mungu akasikia kilio chake na akateremsha chombo ambacho siyo cha kawaida. Maandiko inasema Samueli akazaliwa katika tumbo ambayo ilikuwa imedharauliwa, katika mwanamke aliyekuwa ametukanwa, katikati ya mwanamke ambaye aliishi akitukanwa. Lakini kwa huyo mwanamke nabii anazaliwa, lakini kwa huyo mwanamke kunapatikana chombo.
Haijalishi matusi ambaye imepita katika maisha ya kwenu, haijalishi uzito ambayo umekuwa ukipitia katika maisha, lakini kile kinakozaliwa katika machozi, kile kinapozaliwa katika magoti, kile kinapozaliwa katika kumtafuta Mungu, hicho ndicho ambayo ulimwengu unakitazamia. Haijalishi muda wa kutembea, muda ambayo umetembea, haijalishi ni Penina wangapi wako katika maisha yako, haijalishi ni Penina wangapi wako katika hiyo biashara. Jambo moja ninalolijua, yeye ambaye tunayemtafuta, tunayemuita ni Simba wa Yuda. Anapoguruma kila jambo linajitengeneza. Anapojaribu utasa umeondoka. Anapoguruma umasikini unaondoka. Na akagurume kwako asubuhi ya leo, akagurume kwa nyumba yako asubuhi ya leo. Hiyo nyumba iliyokosa amani ikapate amani, kwa sababu Mungu ametumana. Tunamwabudu Mungu, Mungu anayefanya mambo isiyo ya kawaida. Kusonga kwako na kufaulu kwako, wengine hawataweza kuelewa jinsi ulivyopenya. Kwa maana ukimuuliza Penina, umwambie ninaona Hana kama ako na mimba, atakwambia hakuna, hawezi akapata. Ungemuuliza Penina, je, kwa huyu mama kutakuwa na mtoto? Angecheka na kejeli ya kwamba haiwezekani. But there is God in heaven. Kunaye Mungu aliye mbinguni ambaye ndiye ambaye tunayemulilia. Huyo ndiye Mungu amefanya tutoke manyumbani mwetu ili tuje katika mlima tumwambie Mungu, tumekuja asubuhi ya leo, tumekuja katika nyumba yako, sio kutimiza sheria tuliyoipata makwetu, bali tumekuja na utofauti. Tumekuja ili tukaweze kupokea kutoka kwako. Hana ilikuwa ni desturi yake ya kwenda katika nyumba ya Mungu. Ilikuwa ni tabia yake ya kwenda katika madhabahu ya Mungu na kumuuliza Mungu, Bwana, huu mtoto utanipa lini? Kwa maana hizi vita zimekuwa ni nyingi mno, haya matukano yamezidi. Bwana, utakuja lini kwangu? Utakuja lini? Kwa maana ninayo aibu mpaka pale ninapokaa. Wamenibadilishia majina, siitwi Hana tena, ninaitwa mwanamke tasa. Siitwi Hana tena, nilitafutiwa majina ya huko msituni, nikabandikwa, kwa maana hawakujua mimi ni mama Samueli. Hawakujua wala hawakuelewa ya kwamba mimi ni mama wa nabii mkubwa atakayebadilisha nchi. Hawakuelewa. Wengine waachilie tu kwa sababu hawaelewi kile Mungu ameweka ndani yako. But usiruhusu shetani akatoa kile ambacho kiko ndani yako kwa sababu ya maneno ya kukuvuja moyo. Bali anaposema haiwezekani, Waambie kwangu inawezekana mara saba, kwa maana I believe in God, ninamwamini Mungu. Kwa hivyo sihitaji kufaulu kwangu, ni Mungu atakayesababisha. Hana yeye aliendelea kumlilia Mungu hata kama upinzani ulikuweko. Yeye ndiye alizidisha kumtafuta Mungu. The more walipoinuka, the more matusi yalipoongezeka, the more aliendelea kumsongelea Mungu. Mara nyingi mambo inapokuja mazito katika maisha yako, yasikufanye ukasonga mbali na Mungu, bali wacha hiyo majaribu ikawe ni ya kukusongeza mbele za Mungu sana. Kwa maana mara nyingi shetani huangalia moyo wa mtu na anajua tayari huyu moyo wake umekwisha kufujika. Hapo ndipo kama alikuwa amekutumia mmoja, anaongeza mwingine ili moyo wako uzidi kurudi nyuma. Lakini Hana hakuwa wa tabia hiyo. Naona kama kila tusi lilimsongeza mbele, kila vita ilimsongeza kwa madhabahu ya Mungu, na ikafika kiwango hata mtumishi wa Mungu kuhani Eli hangeweza kumwelewa, kwa maana ameenda extra ya kueleweka katika mwanadamu wa kawaida. Akamwambia Mungu, kile ninachohitaji ni mtoto. Penina aweko asiweko, kile ninachohitaji ni mtoto. Vita ziwe zisiweko, kile ninachohitaji katika maisha yangu ni kusonga mbele na kumtumikia Mungu. Kwa maana sitaangalia upinzani, nitaangalia Mungu. Yusufu akazaliwa na watu na ndugu zake walio wa tumbo mmoja, ambaye kama ni kushikwa mkono angeshikwa na ndugu zake, kama ni kutakiwa mambo mazuri angetakiwa na wale waliozaliwa pamoja na wao. Na hapo ndipo nikifika, siangaliangi wa kwetu anasema nini, napenda kuangalia Mungu ni nini anasema katika maisha yangu. Kwa sababu walikuweko ndugu zake waliozaliwa naye, lakini badala washikilie maono ndugu yao aliyokuwa nayo, wao ndio walisema tutayazima, hayatasikika tena, hataendelea tena. Lakini Yusufu, kwa sababu kunaye Mungu Simba wa Yuda aliye ndani yake, alisema moyoni mwake, I am unstoppable. Kwenda nitaenda na Mungu nitamtumikia. Nyota yako inaweza ikazimwa na hata mule mtu unayesema ni wa karibu sana na wewe. Amani yako inaweza ikachukuliwa na ule mtu uliyedhani mnatembea na mnasonga na yeye. Lakini ainuliwe Mungu Kwa sababu mtu anayetembea na Mungu, hata kama watainuka, Mungu hutengeneza njia. Njia ya Yusufu haikutengenezwa na watu wa kwao, haikutengenezwa na hata na wazazi wake. Ni njia iliyopitia katika mateso magumu, ni njia iliyopitia katika jangwa kubwa, ni njia iliyopitia katika aibu. Mara nyingi njia za kufaulu zinapatikana ziko na aibu. Mara nyingi njia za kukufikisha kule unastahili kwenda zinakuwa na aibu. Lakini yule atakayevumilia aseme ule Mungu nimembeba hawezi akaishi katika aibu. Ni kweli leo imeonekana kama kuna aibu kwangu, imeonekana kama kuna aibu kwangu, lakini iko njia. Ni masaa tu inakuja, wale waliokukataa wakathibitishiwe na Mungu, nilikuweko ndani yake. Time will come, wakati unakuja walio ndani wakaheshimiwe, kwa sababu ule Mungu tuliyembeba. Hatujabeba vinyago ndani yetu, hatujabeba miungu ya mifano, tumebeba Mungu aliye hai. Yusufu akapitia mateso makubwa. Ninaona kama moyo wake unauliza Mungu, hii mateso nitayapitia kutoka lini Mungu? Ni hata lini nitapitia katika hii njia ambayo imejaa maumivu? Ni hata lini Mungu nitapitia katika hii njia ya kutukanwa? Wengine wetu wametukanwa kiwango ya kwamba walitukanwa na wale waliodhania ndio watawashika mkono. Wengine wetu wamekataliwa na hata na jamii zao kule walipozaliwa. Imefika kiwango wanauliza Mungu, ni hata lini Mungu? Hata lini Mungu nitapitia katika hii majuto? Hana akamuuliza Mungu, nitatukanwa Mungu mpaka lini? Mpaka lini nitaishi katika aibu hii? Ni hata lini Mungu nitaishi katika aibu ya kukosa mtoto katika maisha yangu? Bwana, ninakuuliza, usiruhusu mengine tukayapitia, kwa maana ni machungu mno. Usiruhusu tukafika kiwango ya kudharauliwa na kutukanwa kwa sababu ya kukutafuta wewe. Wengine matusi imekuja, wanauliza mwanamke gani huyu, kila saa ni kanisani, hatuoni maendeleo katika maisha yake, hatuoni kuendelea katika nyumba yao, lakini yeye anatuambia yeye anamtafuta Mungu. Huyu Mungu anayemtafuta alienda wapi? Wengine wanauliza Mungu wetu alienda wapi? Mungu wetu alienda wapi? My God. Wanaweza wakauliza maswali kuhusu destiny yako, kwa maana hawawezi wakaona kule unakoenda. Hawana macho ya kumuona Samueli, hawana macho ya kuona Yusufu akiwa ikulu, hawana hiyo macho. Ndugu yangu, dada yangu, usiingie katika ile yao ya kwamba hawaoni na wewe ukaingia kutoona. Wacha wasipoona wewe ukaone kule unakoenda. Wanaweza wasione destiny yako kule iko, lakini wewe ona kule unakoenda. Siku moja waliniona nikiwa chokora, lakini hawakuona siku hii ya leo, kwa sababu Mungu anawaficha ili wasielewe kule ambapo tunaenda, kwa sababu Kwao itakuwa ni majuto. Ndugu yangu, dada yangu, wacha mapito ambayo unayoyapitia, wacha hizo vita ambazo unazozipitia zikawe ni sehemu moja ya hiyo majuto kukusongeza kwa Mungu. Wacha ikawe ni sehemu ya kumwabudu Mungu katika hiyo. Unaona mtu ameenda, alianza akiwa na bidii ya kumtafuta Mungu. Yeye ndiye alikuwa na rauka zaidi kwa sababu ya kutafuta Mungu. Lakini hali zilipoenda zikawa ni ngumu kuliko aongezee kumtafuta Mungu, alianza kuvunjika moyo. Bwana, usiruhusu watu wako tukachoka kama hatujamaliza safari. Maisha inaweza ikawa ni magumu na safari inaweza ikawa ni gumu mno. Mungu, ninaomba usiruhusu huyu mama akavunjika moyo katika kukutumikia. Usiruhusu moyo wake ukaumia kiwango ya kutoenda mbele zako na kukulilia wewe. Waweke moyo mkuu ukawe ndani yao, ule moyo uliokuwa na Hana na ukawe juu ya mtu asubuhi ya leo, moyo usiovunjwa, moyo usioangalia vile maadui wanapopanga kumhusu. Penina anaweza akapanga yote, na Penina anaweza akajipiga kifua na kusema kwa Elikana, mimi ndiye mwanamke aliye bora, kwa maana nimemzalia watoto, kwa maana mimi ninaonekana nimenawili, kwa maana mimi watu wananiita mamake fulani. Lakini akakosa kuelewa ya kwamba aliyefungua tumbo lake ndiye huyo ambaye Hana alikuwa anamulilia. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu akamkumbuka Hana, na alipomkumbuka Hana hakumpatia kile kitu alikuwa haombi, bali alimbariki na kile alikuwa anamulilia nacho. Akamwambia Hana, kijakazi, nimeona mateso ambayo unayowapitia kupitia kwa mtu uliye naye wa karibu. Amekukosesha amani, amekukokeza, unaweza ukakosa na hata maneno ya kusema, kwa sababu moyo wako umejaa maumivu. Ninaongea na moyo ambaye umeumizwa. Ninaongea na mtu ambaye amemuita Mungu na ameona ni kama haijafika ule wakati wake wa kuregeshewa. Nikwambie ya kwamba wachana na yote, mwambie Mungu, I am still waiting for you. Bado mimi ninakungojea, hata kama sina, bado ninakungojea. Sita give up, bado nitakungojea. Hata kama hatakuja kesho, Kesho kutwa Baba, bado ninakungojea. Na kwa sababu ya kulilia Mungu akiwa patient, wakati wake ukafika. Watu wanaosimama na kusema liwao na liwe, lakini Mungu wangu sitamwacha. Kwa sababu there is time ambapo walioongea ama waliokukejeli hatutakuwa na historia yao katika maisha yetu. Kwa maana baada ya Samueli kuzaliwa, jina la Hana jina la Penina likafutiliwa mbali. Hatujapewa historia zake vile vilivyoenda, kwa sababu hakuwa katika laini ya Mungu. Lakini yule aliyekuwa katika laini ya Mungu ndiye huyo tunayetamani kuishi kama yeye. Hakuna mmoja wetu anayetamani maisha iliyokuwa na Penina, bali tunatamani tutembee kama Hana, moyo usiochoka, moyo ulio na subira kwa sababu ya kungoja Mungu. Kuna watu wamekuwa katika maisha yako na wamekuwa mwiba katika maisha yako. Wakati ambapo utakapofanikiwa, wakati ambao utakapofaulu, hiyo majina haitakuwa katika memory yako. Hiyo majina haitakuwa kizuizi katika maisha yako, kwa sababu itaandikishwa historia ingine ya kwamba huyu ni mama aliyebarikiwa zaidi, kwa sababu Israeli yote inamtambua ya kwamba amezaa nabii. Vile ambavyo tunaenda kuzaa ni vitu ambazo zitakuwa ni faida na hata kwa nchi ambayo tunayoishi. Kwa maana maandiko inasema ya kwamba hatutazaa mapoza, tutazaa vitu ambazo ziko na nguvu, kwa sababu ni vitu zimetafutwa katika madhabahu ya Mungu, ni vitu zimetafutwa katika magoti na kumulilia Mungu. Watoto wetu hawatahangaika, wale wengine wakihangaika. Mateso haitakuwa sehemu yetu, kwa sababu tumenenda katika njia za Mungu. Maandiko inasema ya kwamba baraka za mwenye haki hazina majuto. Hana hajakaa akajuta kwa sababu ya Samueli, bali kila wakati alimwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu umefuta aibu yangu na umefuta aibu ya nchi yangu. Ni heri upate shilingi 10 iliyo na Mungu kuliko upate milioni ambaye Mungu hayuko. Kwa maana shilingi 10 iliyo na Mungu, maandiko inasema itazaa mara na itazaa mara 100 na itazaa na itazaa zaidi, kwa sababu kunaye Mungu aliye ndani ya hiyo biashara yako. Wacha mambo tunayofanya, biashara zetu, huduma zetu, tukasifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wacha huduma tunazozifanya tukafanye kwa sababu ya kuliinua jina la Mungu. Kwa maana tukifanya kwa sababu ya kuinua jina la Mungu, naye Mungu atasababisha biashara zetu na jamii zetu zikaishi maisha iliyo ya sawa. Wacha kuja kwetu kanisani kusiwe ni kutimiza ile desturi uliyopata ulipozaliwa. Kwa maana ninaamini Mkristo anapozaliwa, wengi tulijipata tuko makanisani. Kwa hivyo ikawa kila siku ya Jumapili Ni sheria ya Mkristo aende kanisani. Lakini unaweza ukaenda kanisani, lakini moyo wako hauko katika nyumba ya Mungu, bali wewe unatimiza ile sheria uliyopata katika nyumba yenu. Na hapo ndipo utakuta ya kwamba watu wanaingia kwa madhabahu ya Mungu wanabarikiwa. Nawe unasema nilianza kwenda nikiwa na miaka 10, leo niko na miaka 40 na sijaona kile ambacho kiko kwenye madhabahu. Unaweza ukakosa ikiwa wewe unakuja kujaza kitabu ya sheria ile uliyopata katika Ukristo. Lakini unapotoka nyumbani katika kujiandaa ya kwamba mimi Hana nitakapofika katika madhabahu ni lazima nitampata Samueli. Ndani ya moyo wake kulikuwa na Samueli wengi. Ndani ya moyo wake kulikuweko na watoto wengi. Kinachozaliwa nje ya mwanadamu ni lazima katika mwanadamu wa ndani ikamilike, ili ikaweze kudhibitika katika ulimwengu wa kuonekana. Kwa hivyo Hana alikuwa tayari ndani yake watoto walikuweko, lakini Penina hakuwa na uwezo wa kuwaona, kwa maana tayari walikuwa wamezaliwa katika mtu wake wa ndani. Kwa hivyo unapotembea, wacha kutembea kama wewe, tembea kama ule mtu wa ndani, ya kwamba mimi ni mbarikiwa, mimi sio mtu wa kawaida, mimi Mungu ameniinua kiwango ya juu. Unapotembea katika hiyo mawazo, ule mtu wa ndani unazidi kumpa nguvu, kwa sababu huyu wa nje anaweza akaja akamwambia, ndugu yangu, mimi nimebarikiwa, I am a millionaire, but akiniangalia mimi haoni millionaire aliye hapa, lakini mimi wa ndani inaweza kuwa nimepanuka zaidi. Kwa hivyo ni ule wa ndani tukaweze kuishi naye maisha mazuri all the time, tumwambie kwamba umasikini sio sehemu yetu. Kuzaliwa katika hali ya uchochole haimaanishi sitasonga mbele. Usiishi na kule ulikotoka, ishi na kule unakokwenda. Kwa maana unapoishi na kule unakotoka, unaweza ukakosa kusonga, kwa sababu mazingira ya kule uliotoka ukiyaruhusu yakaweze kutawala moyo wako, hautaweza kufaulu na kufanikiwa. Mara nyingi nimekushuhudia nikakwambia nimetoka chini mno, nimetoka katika uchokora, street boy. But hiyo street boy kwangu imebaki ushuhuda, lakini kwangu ndani sina hata chebechebe. Na hapo ndipo unakuta hata watoto wangu hawawezi wakairithi, kwa maana haiko kwangu, imefutiliwa mbali, kwa sababu nimeikataa ndani yangu. Ni lazima ukatae mambo mengine ili ikaweze kudhibitika katika maisha yako, ya kwamba mimi siyo maskini tena. Hata ingawa mamangu aliuza kuni, ingawa alichoma makaa ili nikule, lakini sitembei na hiyo picha kwangu. Hiyo kwangu imebaki ushuhuda, ili nikamwambie mtu ambaye ametoka katika nyumba isiyokuwa na uwezo ya kwamba yeye anaweza akafungua ukurasa mwingine.
Kwa maana tunapitishwa mengine. Ili nikakushuhudie asubuhi ya leo, nikwambie nilisomeshwa na makaa, nilikaa street, lakini I am a millionaire. Kwa sababu ya huyu Mungu na kwa sababu ya kukataa ile maisha niliyoipata kwetu. Nikasema ni sawa, nimepata maisha ya kusoma bila kuvaa kiatu. Nimepata maisha ya kula mara moja kwa siku. Lakini sio mimi tena. Mimi nimebadilika. Na mimi nitakula kile nitataka na wakati ambapo nitataka. Kwa sababu mimi si yule tena. Na kupitia kwa hiyo unabadilisha kule ulikotoka. Kwa maana sio kule uliotoka kukubadilishe, ni wewe ubadilishe kule ulikotoka. Kwa maana wewe umejua njia ya ukweli, umejua kujiwekea misingi, umejua kukaa katika madhabahu. Ni wewe upeleke madhabahu ya Mungu kule ulipozaliwa. Historia ya Hana ikabadilika na ikabadilisha nchi nzima. Kuna mambo inaenda kufanyika kwa wale ambao hawatachoka, kwa wale ambao wataenda extra ya pale walipo. Waseme nimekuwa nikitumikia Mungu, lakini nataka niende zaidi. Hana ikafika mahali akasema, hata kula sitakula, hata kunywa sitakunywa, mpaka nione kile ninalilia. Ameenda extra mpaka watu wakamuuliza, ni kwa nini madamu hutaki kula? Ni kwa nini madamu naona mwili wako unadhofika? Lakini akamwambia, nitakula vipi na mimi moyo wangu umejaa machungu kwa sababu ya kile ambacho ninapitia. Mimi sitanyamaza, mimi sitakula mpaka huyu Mungu anijibu. Na kwa sababu ya hiyo hatua, hapo ndipo Mungu wa Penina alianza kuonekana. Kwa maana ikafika kiwango mpaka mtumishi wa Mungu akakosa kuelewa. Yaani unaweza ukatumikia hii madhabahu kiwango hata kuhani wa nyumba hii akakosa kukuelewa, ya kwamba umeenda extra ya kila mwanadamu yoyote kukuelewa. Eli akamuuliza, wewe mwanamke utaishi katika hii hali ya kuzononeka na ulevi mpaka lini? Kwa maana hawatakuelewa. Mwambie mwenzako, hawatanielewa. Mwambie hawatanielewa. Wakakosa kumuelewa. Lakini hata kama kuhani hakumuelewa, lakini Mungu aliweza kumuelewa. Alijua ni kwa nini huyu mwanamke hakuli. Alijua ni kwa nini huyu mwanamke amekuwa na bidii ya kuja kwa madhabahu. Hata Mungu akaona ya kwamba haina budi, ni lazima niachilie kilicho chake. Umemsumbua Mungu kiwango gani ya kwamba hata Mungu amefika ameona, huyu ni lazima nimbariki ili asonge na maisha yake. Mungu akasema, nimekuelewa na mimi nitakupa chombo ambacho vile walivyoweka vikao wakizemeshana ya kwamba wewe ni tasa, ya kwamba wewe haufai, warudi tena waweke vikao waseme kile kimezaliwa na Hana hatukielewi. Vile hawakukuelewa na hata baraka zako hawataweza kuzielewa, kwa sababu ni nguvu za Mungu. Hawakukuelewa ukilia, hawakukuelewa wakikutukana. Vikao waliziweka kwa sababu ya maisha yako.
Wakasema huyu mama ameisha. But yeah, naona kama anacheka ndani yake. Anasema hawa wangekuwa wanajua ya kwamba Mungu wangu anakuja, ya kwamba Mungu wangu anakuja, wangenyamaza. Wangenyamaza, wangejua Mungu wako anakuja. Wangejua majibu yako iko tayari, wangenyamaza. Kwa maana Penina angejua, angeanza kufanya urafiki ule wa unafiki. Lakini hata hiyo nafasi ya kujifanya haikupeanwa, bali alipata mama yuko mbomba. Mwambie mwenzako atanipata niko sawa. Hawataelewa vile ulipita, vile ulipenya mpaka mtoto akawa ndani yako. Hawataelewa. Mwambie mwenzako tena, hawatanielewa. Wakose kukuelewa, lakini Mungu aweze kukuelewa. Ni heri wanadamu wasikuelewe, lakini Mungu akaweze kukuelewa. Asubuhi ya leo ninaona maisha ya mtu ambaye amepitia dhiki kubwa, amepitia majuto, amepitia mapigo makubwa. Ninaona Mungu akishuka kwake. Kuna kazi ya mtu ilikuwa inakaa kama imeisha. Huyo mtu ninaona amekuwa akiuliza Mungu, nitafanya nini? Hauna jambo la kufanya, ni kumtumikia Mungu. Hana ninaona akiuliza Mungu, nimeomba, nimeomba yote, ninakutolea zaka every year, ninaleta sadaka na hata za watoto, lakini bado haijatimia. Ninaona Mungu akimwambia Hana, usijali, mimi ninakujua zaidi ya vile wanavyokujua. Ninakuona na hata ndani ya moyo wako kule ambao hawawezi wakakuona. Tusimame kwa miguu yetu. Maandiko inasema Hana hakuwa na mtoto, lakini Hana kila wakati alishirikisha watoto wake ambaye hawakuweko kupitia kwa sadaka na dhabihu zake. Alitoa na akatolea mpaka hao watoto ambaye hawakuweko, lakini ndani yake aliwatolea, kwa maana yeye ndani yake alikuwa na wao. Unaweza ukawa una biashara, unaweza ukawa una mambo ambayo umetamani Mungu akufanyie. Mara nyingi unaweza tu ukasimama ukamwambia Mungu, hii sadaka nimeleta kwako kwa sababu ya ile kazi yangu. Ninatoa hii sadaka kwa sababu ninataka kuingia katika ile roho ya milionea. Kwa hivyo akawa mtu wa kutoa na kujitolea, kwa sababu alijua sitaishi vile ambavyo nilivyo. Naye Mungu akasikia kilio chake. Asubuhi ya leo tunapoenda mbele za Mungu, ningetaka kila mmoja akatayarishe sadaka yake. Kuna sadaka ambayo inakuanga ni upatanisho. Unatoa kwa sababu ya vitu ambazo haziko, lakini hizo vitu unajua zitakuweko. Hana akamwambia Mungu, hata huyo mtoto ukinipa mimi nitamleta kwako. Na akawa na kumtolea sadaka, na ikaharakisha kutimia kwa muujiza wake. Mara nyingi sadaka inayotoka ndani ya moyo ndiyo hukubalika mbele za Mungu.